Leo ni Juni 23 ya mwaka 2024. Karibu sana katika ripoti ya muda huu kutoka uwanja mzozo baina mwa jeshi la Urusi pamoja na jeshi la nchi ya Ukraine, ambapo katika ripoti ya muda huu utasikia taarifa ya mashambulizi ya pande zote mbili baina mwa jeshi la Urusi pamoja na jeshi la Ukraine, ambapo jeshi la Urusi limeshambulia mji wa Kharkiv huko nchini Ukraine na kusababisha watu takriban watatu kupoteza maisha na wengine takriban 41 kubaki wakiwa majeruhi. Ambapo katika siku iliyokwisha kupita jeshi la Urusi limefanya mashambulizi zaidi huko nchini Ukraine, huku pia jeshi la nchi hiyo la Ukraine likidaiwa kushambulia mfumo wa makombora wa Pantsir S-1 huko nchini Urusi, ambapo tangu nchi ya Ukraine iruhusiwa kutumia silaha kutoka nchini Marekani, mara nyingi sana imekuwa ikilenga vituo muhimu vya mafuta huko nchini Urusi na baadhi ya mifumo ya ulinzi katika nchi ya Urusi. Karibu sana katika ripoti ya muda huu kwa undani kabisa, lakini pia kabla uweza kubonyeza neno subscribe, pia ripoti hizi kila siku uwe unazipata kwa muda mwafaka pindi tu ambapo JMTV inakuwa imekufahamisha kuhusu ripoti ya vita kutoka Ukraine pamoja na nchi ya Urusi. Vikosi vya Urusi vilishambulia mkoani Kharkiv huko nchini Ukraine Juni 22 na kusababisha watu takriban watatu kupoteza maisha na wengine 41 kubaki wakiwa majeruhi. Urusi imeimarisha mashambulizi yake mkoani Kharkiv huko nchini Ukraine, mji wa pili kwa ukubwa huko nchini Ukraine, kwa kutumia makombora, mabomu ya kuteleza na drones na kuharibu miundombinu ya nishati na kuwaua raia kadhaa wasio na hatia. Meya Ihor Terekhov kutoka huko Kharkiv nchini Ukraine alisema ya kuwa sauti za milipuko ziliripotiwa mwendo wa saa 3:30 saa za huko, ambapo jeshi la Urusi lilitekeleza mashambulio manne katika mji huo wa Kharkiv huku yakilenga eneo la makazi ya wananchi. Mabomu matatu ya kutegwa ardhini yalishambulia biashara za watu katika wilaya ya Horodnihanski na mengine yalipiga jengo la makazi la ghorofa tano katika wilaya ya Osinovianski. Takribani watu watatu wamepoteza maisha huku wengine 29 walijeruhiwa kufikia saa 5 usiku wakati wa huko nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya ndani Ihor Klymenko alisema hivyo awali kabisa wakati wa kutokea kwa shambulio la Urusi katika mkoa wa Kharkiv huko nchini Ukraine, ambapo pia ofisi ya mwendesha mashtaka wa mkoa huo baadaye alifanyia marekebisho idadi ya waliojeruhiwa na kusema kuwa hadi majira ya saa 1 na dakika 45 takribani raia 41 walikuwa wamebaki wakiwa majeruhi katika eneo hilo ambako jeshi la Urusi lilifanya mashambulizi huko nchini Ukraine. Wawili kati ya waliojeruhiwa walikuwa watoto wasichana wenye umri wa miaka 12 na 13, na wengine sita kati ya majeruhi hao walikuwa katika hali mbaya zaidi kutokana na mashambulizi ya makombora ya jeshi la Urusi. Na pia baadaye ilielezwa kuwa waliopoteza maisha ni wanaume wawili na mwanamke mwenye umri wa miaka takribani 41. Na baada ya shambulizi hilo, rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alijibu shambulio hilo kwa kusema ya kuwa hofu ya Urusi yenye mabomu yanayoongozwa na ndege ni lazima ikomeshwe na inaweza kuzuiliwa. Tunahitaji maamuzi thabiti kutoka kwa washirika wetu ili tuweze kuangamiza magaidi wa Urusi na ndege za kivita za Urusi kule waliko. Zelensky alisema tayari wamethibitisha kuwa inawezekana kulinda watu na maisha kutokana na ugaidi wa makombora, hasa kwa kusafisha maeneo ya mpaka ya vizindua na magaidi, lakini pia wanahitaji kulinda watu dhidi ya mabomu, wanahitaji azimio hilo kwa vitendo, alisema hivyo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mara baada ya shambulizi la jeshi la Urusi huko Kharkiv ambalo limepelekea takribani watu watatu kupoteza maisha na wengine 41 kubaki wakiwa majeruhi. Lakini pia haikuishia hapo, jeshi la Urusi lilisonga mbele na kuendeleza mashambulizi yake huko Ukraine, ambapo pia baadaye vikosi vya Urusi viliripotiwa kufyatua makombora na ndege zisizokuwa na rubani usiku kucha Juni 22, huku vikilenga miundombinu muhimu ya nishati katika mikoa mingi huko nchini Ukraine, ambapo wizara ya nishati nchini Ukraine ilisema ya kuwa mifumo ya kupitisha nishati ilishambuliwa katika mikoa ya kusini na magharibi mwa Ukraine na kusababisha uharibifu wa vifaa katika maeneo hayo, ambako katika mkoa wa Zaporizhzhia wafanyakazi wawili wa nishati walipata majeraha na kusafirishwa kwenda hospitalini kutokana na shambulio hilo, ambapo mwendeshaji wa gridi ya taifa ya Ukrenergo aliripoti taarifa hiyo kupitia mitandao ya kijamii. Na huko Lviv Oblast nchini Ukraine, kombora la Urusi lilipiga kituo cha umeme kusababisha kutokea kwa moto. Maksym Kozytskyi ambaye ni gavana wa Lviv alisema hivyo. Habari kuhusu uharibifu uliotokea huko Lviv Oblast ulikuwa bado unaainishwa, ila kwa muda taarifa inatoka. Wafanyakazi wa dharura pia walikuwa wanaendelea kuzima moto katika eneo la Lviv huko nchini Ukraine. Na pia kwingineko katika mji wa Ivano-Frankivsk, Meya Ruslan Masikiv alisema ya kuwa mashambulizi ya Urusi yalipelekea madirisha kuvunjika kwenye shule ya watoto wadogo pamoja na jengo la makazi, ambapo milipuko ilisikika katika jiji la Lutsk kaskazini magharibi huko Volyn Oblast na juu ya eneo la Vinnytsia karibu majira ya saa 4:45 saa za asubuhi huko nchini Ukraine, ambapo wakazi pia wanaripoti kusikia sauti za milipuko mwendo wa saa 5:30 asubuhi wakati wa huko na hasa katika mji wa Khmelnytskyi kulingana na ripoti ya Suspilne. Jeshi la anga la Ukraine lilionya vitisho vya makombora katika mikoa ya magharibi na kati mwa Ukraine majira ya saa 4:50 asubuhi kwa saa za huko, ambapo nchi ya Poland ilitangaza ya kwamba ilikuwa imepeleka ndege za kijeshi zilizovuruga kulinda anga la Poland katikati ya shambulio la Urusi magharibi mwa nchi ya Ukraine. Katika miezi ya hivi karibuni na siku za hivi karibuni, jeshi la Urusi limeripotiwa kuzidi kuimarisha mashambulizi katika maeneo muhimu huko nchini Ukraine, huku pia likiharibu zaidi miundombinu ya nchi hiyo ya Ukraine. Licha ya mashambulizi mengi ya jeshi la Urusi huko nchini Ukraine, imeelezwa kuwa tangu jeshi la Ukraine lipewe ridhaa ya kutumia silaha za magharibi, yani kutoka nchini Marekani, limekuwa likifanya mashambulizi zaidi katika nchi ya Urusi, hasa huku pia likilenga maeneo muhimu kabisa ya uzalishaji huko nchini Urusi, ambapo siku za hivi karibuni jeshi la Ukraine limeelezwa kufanya mashambulizi zaidi katika viwanda vya mafuta huko nchini Urusi, ambapo katika ripoti ya muda uliokwisha kupita jeshi la Ukraine limeripotiwa kufanya mashambulizi katika nchi ya Urusi, ambapo jeshi la Ukraine limedaiwa kupiga mfumo wa makombora wa Pantsir S-1 kwa kutumia ndege isiyokuwa na rubani katika kijiji cha Dubovoy huko Belgorod nchini Urusi. Lakini kutokana na shambulio hilo, nyasi zilichomwa moto karibu na kijiji cha Dubovoy, kulingana na ripoti ya gavana wa eneo hilo, ambapo alisema ya kuwa moto huo ulizimwa mara moja, japo tayari paa za nyumba mbili na magari takriban 17 yalikuwa yameharibiwa katika kijiji hicho. Lakini imeelezwa kuwa hakuna majeruhi zaidi walioripotiwa ama waliopatikana kutokana na shambulizi hilo la jeshi la Ukraine huko nchini Urusi. Chombo cha habari cha Urusi cha Papel baadaye kilidai ya kuwa mfumo wa makombora wa Pantsir Surface to Air ulipigwa na jeshi la Ukraine, ambapo mfumo huo ulipigwa na risasi aina ya nguzo, huku wafanyakazi wake wakiokolewa kwenye madhara ya shambulio hilo, kulingana na ripoti ya chombo cha habari hicho, ambapo mamlaka ya Ukraine mpaka sasa haijasema chochote juu ya kuhusika katika shambulio hilo ambalo limetokea huko nchini Urusi. Ambapo katika siku za hivi karibuni tangu Juni 21 na hasa tangu mwanzo wa mwezi huu wa sita, jeshi la Ukraine limeripotiwa zaidi kufanya mashambulizi huko nchini Urusi, likilenga zaidi viwanda vya mafuta huko nchini Urusi, hasa katika maeneo ya Rostov na maeneo mengine ambako viwanda vya Urusi vinapatikana, ambapo jeshi la nchi hiyo la Ukraine limekuwa likitumia silaha hasa za ndege zisizokuwa na rubani kushambulia maeneo mbalimbali huko nchini Urusi, ambapo pia katika ripoti ya hivi karibuni imeelezwa kuwa jeshi la Ukraine lipo huru kabisa kutumia silaha za Marekani ili kushambulia maeneo kadhaa huko nchini Urusi. Taarifa zaidi juu ya kile ambacho kinazidi kujiri kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi hizo mbili, Urusi pamoja na Ukraine, hakikisha umebonyeza neno subscribe, pia ripoti zote ambazo kila siku JMTV na kufahamisha kutoka huko Urusi na Ukraine Uweze kuzipata kwa muda mwafaka pile tu ambapo JMTV inakuwa imekufahamisha kile ambacho kimejiri katika mzozo huu ambao mpaka sasa una takribani miaka 2 na miezi kadhaa. Asante sana kwa muda wako kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.